Gentlemen, hit them up with this one.
Unafahamu single ya Elf ambayo ina miaka 4 tangu kutoka kwake kutokea kwenye library ya msanii Davido. Hii ni single ambayo ni miongoni mwa kazi zake chache ambazo zimeenda makilomita sana, hasa upande wa watazamaji upande wa YouTube, kwa kuwa na idadi ya watazamaji zaidi ya milioni 100. Hii single to date ina watazamaji milioni 147. Sasa kitu ambacho ulikuwa ukifahamu, hii ni kazi ambayo msanii Tekno upande wa production ndo alihusika kama producer kuitayarisha hii kazi upande wa beat na kila kitu, na ni miongoni mwa kazi chache za Tekno kama producer kuitayarisha na kuweza kwenda makilomita kama hivi. Ilikuwa ni anthem that time. Sasa ukiachana hilo, mwaka 2013 hawa wawili Tekno pamoja na Davido walishirikiana kwenye kazi inaitwa Holiday, single ikiwa ni ya Tekno, lakini pia Krizbeatz akawakutanisha wawili hawa, yani Davido pamoja na Tekno kwenye single inaitwa Erima, na ilikuwa ni muda mrefu sana hatujapata kazi ya pamoja kati ya Davido and Tekno. Sasa msanii Tekno kupitia Twitter ameweza kumpa alert rafiki yake huyo Davido kuwa kwenye hii album mpya ambayo amekwisha kutangaza kwamba anaifanyia kazi na muda wote itatoka, ikitokea imetoka na yeye hajashirikishwa kwenye single yoyote, basi anamwomba Davido asimuongeleshe tena. Na hiyo yote tu ni kutokana kwamba haja show love kwa kumpa mashavu kwenye moja ya kazi kupitia album hii. Na ukumbuke album ya mwisho ya msanii Davido kutoka ilikuwa ni A Better Time na kufanya vizuri, huku zilikuwa na hits kadhaa na wasanii wakubwa kama Nas, Chris Brown, Nicki Minaj na wasanii wengine kwa nchini Marekani na hapa Afrika wakiwa wamehusu. So Tekno ameweza kumpa alert Davido ya kuwa kwenye album hii ijayo asipohusu basi anamwomba Davido asimuongeleshe tena. Ukitazama rank kati ya Davido na Tekno upande wa muziki, marriage ya muziki nje ya Afrika, unafahamu kabisa Davido ni msanii mkubwa, lakini hata Tekno kuweza kupewa tu position kwenye hii album basi inamwongezea kitu, and that's why unaweza kuona ni kama anapambania hii nafasi kuweza kuhusu kwenye album kubwa ya msanii mkubwa Afrika na nje ya Afrika. Hii hapa ni SNS Media Man.